Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo.
Kuna maneno ya Kiebrania yanayoleta maana ya kumsifu Bwana ambayo nimekuwa nikiyazungumza mara kwa mara. Kuna neno linaitwa halali, ni neno la Kiebrania, lakini kuna neno linaitwa yadahi, yadahi, na kuna neno linaitwa tudahi, na kuna neno la nne linaitwa shabak ambao ndio tumeifanya hapa mwishoni, lakini kuna neno linaitwa barak, lakini pia kuna neno la sita linaitwa zamar, na neno la saba linaitwa tehilal. Yani seven step of praise the Lord. Ni maneno ambayo yanatumika au wana wa Israeli walipotaka kumsifu Bwana walihakikisha sifa yao inajikita kwenye viwango hivi, na nimeiona leo imefanya kazi. Ni kuahidi hata kama hujawekewa mikono leo, lakini mahitaji yako yamesikika mbele za Bwana. Kumsifu Mungu ni silaha kubwa zaidi ya silaha zote ambazo mtu anaweza akazitumia. Unapomsifu Bwana ni kitu ambacho kinazidi kila kitu kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka uweke mikono yako mmoja ya kifuani, mmoja unyoshe juu. Sema, nilimaanisha kukusifu, naomba leo iwe ya pekee katika maisha yangu. Naomba mkono wako sasa ukatende kazi ambayo sio ya kawaida katika maisha yangu, maana wewe ndiwe Mungu ninayekutegemea. Nataka nikunenee maneno machache tunapoenda nyumbani. Nataka nizungumze maneno machache juu ya maisha yako. Maisha yetu tunayoyaishi ni mlundikano wa maneno mengi yaliyotamkwa juu yetu. Mlundikano wa maneno mengi sana. Ule mlundikano wa yale maneno ndio viwango vya pumzi tunazopumua na mambo tunayokutana nayo. Wewe ni matokeo ya maneno ya waliokutangulia na waliopo. Huishi nje ya maneno, unaishi ndani ya maneno. Kuna watu huko hapa, lakini utajikuta huko mpakani mwa Kongo umekaa nje ya Tanzania. Na ndio maana wewe kila unachokifanya kwenye ardhi hii ya Tanzania hakisimamagi. Tatizo lako sio mtaji. Mtu mmoja alisema tukapewa wote hapa ndani milioni 100 100, tupe miezi 12, kila mtu atarudi sehemu yake. Yaani maskini atabaki kuwa maskini, mwenye uwezo atabaki kuwa maskini. Mtaji sio maisha ya mtu. Acha kutafuta mtaji, litafute kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Wengi walikuwa na mitaji lakini hawakufika. Kuna mtu anatafuta 100,000 kama mtaji, lakini kuna mtu 100,000 analewa pombe inaisha siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kama 100,000 ingekuwa ndio mtaji wako, yule asingelewa pombe abaki kuwa maskini. Unalitaka kusudi la Mungu katika maisha yako. Sasa kwa haraka niseme, nilikuwa nafundisha juu ya mamlaka ya Yesu ndani ya wanadamu, na nikafundisha juu ya vitu vinavyoweza kuchochea mamlaka. Nikaongea cha kwanza kujiamini, cha pili nikazungumza ile hali ya ujasiri, cha tatu nikazungumza maneno yanayokutoka, na Jumatano nika introduce kingine ambacho ndicho kitaendelea Jumatano kinachoitwa kumiliki. Mamlaka ya mtu yapo ndani ya umiliki wa vitu anavyovimiliki. Una mamlaka ya hiyo simu kwa sababu ni ya kwako.
Kama sio ya kwako huna mamlaka nayo. Hakuna mamlaka nje ya umiliki. Rais Samia mpeleke Namanga, mvushe hatua 15 mpaka wa Tanzania na mpaka wa Kenya. Mamlaka yake ni ndani ya taifa lake. Nyosha mkono juu, sema Yesu, nataka niwe hapa. Sema katika jina la Yesu nataka niwe hapa. Kwa nini nataka kukupatanisha na ardhi Jumatano? Kuna watu hamjawahi kumiliki taifa hili. Ulipozaliwa Joy, walikupokea mashangazi, wakahakikisha wewe hutakaa umiliki taifa. Wakakupokea, wakakubeba wao, wakatamka maneno, na ndio maana una struggle na kustruggle na kustruggle kwa sababu wewe hujamiliki. Nguvu ya mamlaka ni pale mahali ambapo utaweza kumiliki kitu, na ndio maana nataka tumiliki Tanzania. Ili uwe mmiliki, kuna kazi za kufanya, kuna vitu vya kufanya, kuna vitu vya kufanya ili uwe mmiliki. Na nilifanya introduction bahati. Umiliki unakuwa na nyanja kuu tatu. Tuliza kichwa. Kuna umiliki wa kupewa. Unamiliki kitu kwa kupewa. Unamiliki kitu kwa sababu umepewa. Si ni sawa? Kwa sababu umefanya nini? Umepewa. Ukipewa kitu ni cha kwako, si sawa? Ni cha kwako, hakuna mwenye mamlaka ya kukunyang'anya. Umepewa. Na ukitaka uyaelewe mamlaka haya, mpe mtoto wako pipi, alafu ugeuka itake ile pipi. Utakutana na kitu ambacho utafikiri hujainunua wewe. Ukitaka uyaelewe haya mamlaka, mpe mtoto wako biskuti, alafu piga hatua tatu, rudi mwambie nipe biskuti. Kama hujampa wewe atakushangaa, kwa sababu tayari amepewa. Amepewa. Nataka tuwaonyeshe wachawi katika taifa hili kwamba Mungu ametupa Tanzania. Yaani sielewi, ila nisubirini muone ninapoenda, ndipo mtagundua nimejitambua, ninajifahamu na nimeamua kuwa mmiliki katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo umiliki unakuwa katika nyanja hizo, umiliki wa kupewa. Lakini namba mbili, kuna umiliki wa kunyang'anya. Kuna umiliki wa kunyang'anya. Kuna umiliki wa kufanya nini? Wa kunyang'anya. Kuna umiliki wa seize it by force, wa kuchukua. Kuna umiliki wa kufanya nini? Wa kuchukua. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanaofanya nini? Wanauteka. Kwa hiyo una vitu vyako unavyo, kwa sababu kuna vitu lazima utumie nguvu kuvichukua. Lazima utumie nguvu kuchukua maisha yako, kuchukua vitu vyako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huwezi kumiliki kuchukua kama huna nguvu. Ni lazima uwe na nguvu ya kuchukua vitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu weka mkono wako kichwani, sema Bwana Yesu, kila kitu changu kilichohamishwa kikapelekwa mahali popote na mtu yoyote, ninatamka katika jina la Yesu, lazima kiachiwe kitu hicho na yataka maisha yangu. Sema kila kilichonyang'anywa na mtu yoyote ninakitafuta kwa jina la Yesu, na kihitaji kwa jina la Yesu. Namba tatu ni umiliki wa kutafuta. Wa kutafuta, yani ni kitu ambacho kinatafutwa. Hiki kinachotafutwa hakinyang'anywi, hakijaombwa, lakini kinahangaikiwa kutafutwa.
Ombeni nanyi mtafanya nini? Tafuteni nanyi mtafanya nini? Bisheni. Hapo ni nguvu. Sawa, bisheni nanyi mtafanya nini? Hapo ndipo kuna ngazi tatu za kukufanya wewe uweze kumiliki nini? Kumiliki kitu. Hii nchi hii ni ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu alivyozungumza na wana wa Israeli aliwaambia naenda kuwapa. Sikiliza, weka mkono kichwa, sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, nataka nimiliki Tanzania. Na nitachukua ardhi ya Tanzania, nitainenea afu nitaikupa Jumatano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili ukienda na wewe kupanda ukafanikiwe. Ngoja niseme neno hili. Kabla Mungu hajambariki mtu alimpa kwanza hilo taifa. Baraka haziji kabla ya kumiliki taifa. Alimwambia Ibrahim, nitakupa wewe nchi ile. Kabla ya kumpa Ibrahimu mtoto, kwanza alimpa taifa. Na ndio maana nataka upewe Tanzania. Sisikii amen. Nasema sisikii amen. Huwezi kubarikiwa kabla ya kuipewa Tanzania. Na ndio maana nataka niwape Tanzania katika jina la Yesu. Kwa nini nataka niwape Tanzania? Nataka msiwe wakimbizi wa biashara, msiwe wakimbizi wa huduma, msiwe wakimbizi wa elimu. Nataka Tanzania iwe mikononi mwako ukikanyaga ardhi. Mungu anamwambia Yoshua, mahali nyayo zako zitakukanyaga umepewa. Kwa nini? Ardhi ni ufunguo wa kumiliki. Glory to God. Nataka mkanyage taifa hili la Tanzania kwa kupewa. Kwa nini tunazunguka mikoa yote ya Tanzania? Si tumemwomba Mungu? Si tumemwomba Mungu? Kwa nini bado mnaenda kule Mtwara? Kwa nini bado mnaenda kule Lindi Grace? Ingetosha Mchungaji Mavoa, ingetosha tuseme nimeshaomba hapa tayari kila kitu Bwana amesikia, lakini Bwana akasema hapana, okay, lazima ukanyage Katavi, lazima ukanyage Bukoba, lazima ukanyage Mbeya, lazima, kwa sababu ardhi ni ufunguo wa kuhalalisha umiliki wa mtu juu ya maisha yake. Nani anaitaka kuimiliki Tanzania? Sema katika jina la Yesu, nataka baraka zangu Tanzania. Nataka uzima wa baraka zangu Tanzania. Jana usiku wakati naomba, nilikuwa natamka majina ya watu hapa. Nasema Bwana mbariki yule, nampa Tanzania. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikatamka mpaka nikapotea, wengine si watamu. Nasema yule dada mweupe mfupi mfupi anayekaaga kona ile kanisani, mbariki Bwana. Na yule kijana mbariki Bwana. Na yule mbariki Bwana. Nataka mbarikiwe. Amen. Mwangalie mwenzako, mwambie nakuambia utabarikiwa tu. Tanzania ni ya kwako, sio ya waabudu sanamu, sio ya wamwaga damu. Sema utabarikiwa tu. Sema katika jina la Yesu. Kuna watu hawanielewi. Alizungumza nice kwamba tatizo la hapa ni mazoea. That's the problem of here. Kuna kijana wiki iliyopita nilimnenea, alikuwa amekaa hapa ana saluni pale. Wangapi wanakumbuka alisimama ana saluni pale? Anafuata Jumatatu anatetemeka. Anasema baba, mimi sijawahi kuona kitu kama hicho. Na basi hujawahi kuona nini? Ile siku ulisema mimi nanyoa watu kwa elfu, ukanitamkia baraka. Jumatatu nimeingiza 270,000. Shida mmenizoea. Hilo ndio tatizo lenu. Mmekaa na mimi kwa miaka mingi, mnaniona ni mtu wa kawaida. Wanangu, nina Yesu, nafanya kazi na Yesu kama rafiki wa karibu. Nayo yatamka, sitamki kwa emotions, ninatamka kutoka kwa kiti cha enzi cha baba yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana yule kijana akasema mafundisho yanayotoka hapa sio mafundisho ya kufundisha watu ili utegemee kupata fedha kwao. Sijasema pandeni mbegu mbarikiwe, bado sijafika huko. Mimi nasema ninawabariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nasema atakayepokea, atakayemaanisha atabarikiwa Katika jina la Yesu. Na ninakupatanisha na taifa la Tanzania. Tanzania iwe yako, ukalime na kufanikiwa katika jina la Yesu. Ninatamka kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, hakuna atakayepuputisha mazao yake kwa damu ya mwana-kondoo. Wengine upepo utakapokuja ohari, vya kwao vitapuputika, lakini ya kwako hayatapuputika, kwa sababu neno la Bwana limetoka madhabahuni ya kwamba hutakuwa mkia bali utakuwa kichwa. Sema amen. Nina hasira Joy na hii Tanzania. Nina hasira na hii Tanzania. Mungu alikuwa ananionyesha maisha yenu. Alikuwa ananionyesha maisha yenu. Sitawaambia ili muendelee kumtafuta Mungu. Lakini Mungu kwa sababu ninaomba juu yenu. Kazi yangu ninachokifanya sasa hivi ni kuwabariki tu, ni kuwabariki tu. Na ndugu zangu, si mnanijua? Joy, mimi sinaomba watu wanatapika nyembe hapa. Nasema uongo? Sinaombaga watu wanatapika nyembe hapa. Au nikaleta yale manyembe mia. Si mnaonaga? Mimi sinaomba watu wanazaa misumari hapa. Nasema sinaomba hapa watu wanazaa vyuma. Sinafanya deliverance. Kuna siku nikaomba mtu nywele zake ziliibiwa, nywele zikarudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilishawahi kuombea mtu hapa akafanya namna hii, akawashwa shilingi 100 ikatoka paa, ambao mkono wake ulikuwa unatakiwa uwe na kansa. Si mnaonaga hapa? Sasa huyo Mungu atashindwa kunitumia kuyabariki maisha yenu? Shikilizeni. Wasiwape kuamini tu matendo yale ya miujiza, wawanyime kuamini baraka zenu. Nataka uamini utabarikiwa. Na nikigusa mikono yako, nasema nikigusa mikono yako, hakuna uchawi wala mzimu utakaozuia. Na ndio maana nina uhakika Njiro naijenga, maana hapa ndani naenda kutoa mamilionea wa Yesu Kristo. Sema amen. Ni kweli Joy, ni kweli. Kazi kubwa tulio nayo ni ya kuinua ufalme. Wakati naomba, Mungu akaniambia nitawabariki, lakini pataneni na taifa. Kuna wanawake walilala wakiwa uchi kwenye ardhi ya Tanzania, wakilaani kanisa na haki ya Tanzania isiweze kwenda. Ijumaa tulilitengeneza hilo. Kuna wanawake ambao viungo vyao vilitumika kuilani Tanzania. Wengine wakapewa majina kabisa, mwingine akaitwa labda huna jicho moja ukaitwa bibi jicho, bibi mkono, bibi titi, bibi mguu, sio miguu tena. Alafu hicho kiungo chao kimoja kikapelekwa kikafanyiwa ibada, alafu taifa likalaanika. Sasa haya yote Mungu ameyafunua na hayo matengenezo tumeyafanya. Sasa tunaingia kwa taifa lipya ambalo utalima na utavuna. Sema amen. Nyosha mikono yako miwili juu tumwabudu Bwana. Na ijulikane tena miujiza ijulikane. Haleluya. Na ijulikane
Uhamisha milima ijulikane,
julikane.
ijulikane uko peke yako, ijulikane,
Maanisha, maanisha
ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane,
tena na ijulikane,
ijulikane muhamisha milima, ijulikane,
ijulikane,
ijulikane mtenda miujiza, ijulikane,
ijulikane.
ijulikane uko peke yako, ijulikane,
Yes, haleluya. Maanisha
ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane,
Sema Baba, mbingu zikijawa, paza sauti yako, kijawa sifa, haleluya yangu iwe ya Bwana. Haya ni maombi yangu, haleluya, haleluya. Mbingu zikijawa, zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya Bwana. Piga kelele, haya ni maombi. Nyosha mikono yako. Baba, ninaomba hizo mbingu zikijawa,
Haleluya yangu iwe ya kwanza.
Inamisha kichwa chako chini. Inamisha kichwa chako chini. Shaka baganta la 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 la. Shaka la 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 bo. Shina la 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 bo. Shina la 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 la. Orira yene moshaka baganta rira ina maganta rira ina. Orira bayene rere boshina mayanda la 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 bo. Reka bagente rira yana la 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 bo. Wakati umeinamisha chako mwambie Bwana, sema na mimi, sema na mimi. Rika bogana masheke boganta rira boina maganta. Yakabaganta rira ina mashenderere bo. Shana la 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 boina maganta rira boganta la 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 boina mayanda la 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 bo. Yakababa ba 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 ba. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you Father. Nyosha mkono wako kwa Caroline. Ninaahirisha makusudi ya kuzimu juu yake. Ninaipinga mikono inayotaka kuchukua kitu kutoka kwake. Shetani, shetani, huwezi. Nyie mafrimason, nyie mafrimason hamwezi. Hamwezi katika jina la Yesu. Hamwezi kwa damu ya Yesu. Thank you Father. Thank you God. Thank you Jesus. Thank you God. Rikabaganta la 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 bo. Mosha baganta rila bakama saka baganta. Mokobokonto shaka baganta. Kuna watu unawafanyia kazi kwa muda mrefu. Kuanzia sasa ninatamka, nyie mnamtumikisha mwanamke huyu, mwisho wenu umefika. Akayaishi maisha yake sasa. Toka kwenye mashamba yao. Toka kwenye mashamba yao. Toka kwenye mashamba yao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu sema, Bwana Yesu, nipatanishe na ardhi ya taifa hili,
Nipatanishe na ardhi ya taifa hili,
ili niweze kumiliki maisha yangu.
Ili niweze kumiliki maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila aliyenitenga,
Kila aliyenitenga,
Na ardhi ya Tanzania hatafanikiwa.
Na ardhi ya Tanzania Hatafanikiwa.
Mkono wako wenye nguvu, mamlaka yako ikatende miujiza ambayo sio ya kawaida.
Mkono wako wenye nguvu, mamlaka yako ikatende miujiza Ambayo sio ya Wiki hii Naitaka Tanzania.
Wiki hii naitaka Tanzania. Rudia tena, sema wiki hii nataka baraka za Tanzania.
Wiki hii Blessing from Tanzania.
Sitafilisika tena kwa sababu ya watu, bali baraka zako zitatembea pamoja na mimi. Kila atakayenitenga juu ya taifa hili wiki hii hatafanikiwa katika jina la Yesu. Ewe ardhi ya Tanzania, ewe ardhi ya Tanzania, ninakuita sasa, njoo jina la Yesu. Kila aliyenitenga na wewe, sema kila aliyenitenga na wewe hawezi kufanikiwa, hawezi kufanikiwa. Kila aliyenihamisha akanipeleka nje ya taifa hili la Tanzania, sema wiki hii ni mwisho. Ninatamka taifa hili liko mikononi mwangu katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.